Ndio maana nakwambia kama vipi basi tungeenda tu hospitali. Eh? Ni kwa nini lakini? Twende hospitali mama. Wakati mtu unaumwa, kumbe mtu umekaa umezidiwa. Mimi siwezi kujua kitu gani ambacho wewe kinakusibu na kitu gani ambacho wewe kinakuuma. Unaona sasa? Oh, yani yote kwa sababu unakosa nguvu mai wangu. Unakosa nguvu na ndio maana unataka hata kudondoka.
Usijali, nitakuwa sawa.
Usinijibu kwamba utakuwa sawa wakati mimi nakuona kwamba wewe unaumwa. Alafu unajijibu tu kiwepesi kwamba utakuwa sawa.
Nikwambia usijali.
Tambua kwamba mimi natafuta pesa kwa ajili yako.
Sawa. Elewa.
Inabidi mshikaji wangu sasa hivi ukomae wewe sana pale ofisini. Maana hivi ninavyokuambia shemeji yako anaumwa kichizi yani. Na hata sijui kitu gani ambacho anaumwa. Yaani akila chakula chochote kile yeye anatapika. Akila hichi anatapika, akila hichi anatapika. Huwezi amini mshikaji wangu sasa hivi. Yaani mimi sina kama ndo mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Naosha vyombo, napika, napiga deki. Ah, nachosha kwa kweli.
Wa mwanangu, unakaribia kuitwa baba mwanangu.
Hilo nalo neno
Wewe pale inabidi mzoee, ndivyo walivyo hao.
kweli eh?
Hasa inapokuwa changa.
Afu nzuri zaidi unapata mtoto wa kike. Inanoga hiyo.
Wewe unyama wala hata wasumbui kulea.
Ah, poa, hamna noma. Basi wewe fanya hivyo mwanangu, usikose pale.
Tafanyaje sasa ndio hivyo tena shemera nini? Wewe kuwa naye mwanangu kama mzazi pale, si unajua?
Poa, hamna noma wangu. Basi ngoja mimi nikuache bwana.
Baridi bwana, mimi kesho niko jobu.
Pole na kupika.
Nishazoea, wala usijali.
Maana watu mnapika mpaka mifuniko mnaangusha chini.
Si vitu vya moto. Nataka niangushe jua.
Kwa hiyo ndo mboga tayari ishaiva.
Hapa shoga yangu shaiva. Bado kutia nyanya na vitunguu.
Jamani, kupata mume kama wewe la kweli. Unajua kupika.
Kumbe
Maana angekuwa mwingine hapo, anakununulia chipsi, mara chakula kwa mantilie, ndio ningekuwa nakula. Lakini mume wangu umenijali kweli, unatengeneza kumu, unanipikia, unafua, unaosha vyombo. Yaani mpaka najisikia raha sasa. Kama hata nisipone. Alafu kuna kitu kanikwambie.
kipigo.
Unajua wewe ndo baba, wewe ndo mama. Na sina mtu mwingine yote ninayemtegemea zaidi yako. Kwa hiyo naomba uniahidi kitu, naomba usije ukanisaliti.
Mwenda. Mwenda. Mmoja wa wasichana ambao nilikuwa nawahitaji sana katika moyo wangu. Wewe ndio mwanamke pekee ambaye mimi nakupenda. Sio leo tu. Na hata wewe mwenyewe unajua thamani ya mapenzi yangu. Unajua wewe mimi jinsi gani ninavyokupenda. Unajua vikwazo vingapi ambavyo tumepitia mimi na wewe toka tupo kijijini. Mimi Mkude siwezi kukusaliti wewe. Labda wewe tu nisaliti mimi Mwenda.
Nawezaje kusaliti wewe? Nimepitia mangapi mpaka leo nipo na wewe. Nimekubali kutoroka kijijini, napita kwenye mapori usiku kwa usiku kwa ajili yako. Kama ningekuwa na sikupendi, basi ningeolewa na mzee Madobe. Lakini nimefanya yote kwa ajili yako kwa sababu nakupenda. Umeondoka umekuja huku mjini, umekaa muda gani? Sikuwa na mawasiliano na mtu yote kijijini, na watu kibao walikuwa wananisumbua. Kwa nini naweza kusaliti mimi wewe? Siwezi na sitoweza.
Nashukuru kusikia hivyo.
Nashukuru kwa hiyo. Basi mimi nimalizie kupika hapa, nikuandalie chakula ili uende kazini, maana ndani kama hela inaisha.
Kama umelizia mwenyewe na umeona kwamba uko sawa, haina shida.
Kiukweli kakaangu mimi nashukuru sana. Yaani sijategemea kama ungeonyesha ushirikiano kiasi hichi.
Yaani dada, nikwambie kitu kimoja tu, labda nikupe uhakika. Kaushi kama unapokuwa una eneo zuri, labda nikwambie kitu kimoja dada yangu. Ujue kaushi ina hela, lakini wengi hawachukulii kama ina hela. Umeelewa? Sasa unajiuliza wengi wanaona kama haina hela na wengine wanaendelea kufungua kwa nini? Ina maana hela ipo. Alafu lakini sasa ni ajabu kumwona mtoto wa kike anafungua kaushi.
Hamna kakaangu, unajua hii biashara au hii kazi, yani ilikuwa iko moyoni sana. Sema tu ndio hivyo, saa nyingine pesa zinakuwa hazikai sawa. Unajua tena. Lakini pesa zenyewe ndo za ulisi tena, inabidi uzitumie. Kwa hiyo na uziwekeze pia. Ukisema utumie ovyo ovyo, mwisho wa siku unafeli. Maana ili wazo nilikuwa nalo muda sana, lakini sasa nilikuwa nafikiria wapi pa kuanzia, sijui.
Hata usijali kwenye kuanzia, hata usijali. Yaani hapo nitamaliza kila kitu. Wewe umejuana tu. Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Sema kabisa.
Saizi dada.
Salama.
Mbona saizi tena ndugu yangu?
Ah, mwanangu yaache. Itakuwa sawa. Vipi mshua yupo?
Ah, yupo lakini sasa hata sitaki kuelezea, nenda mwenyewe mwanangu utaona.
Mind?
Sasa. Ela nenda tu utaona. Ndio hivyo sasa umeona. Sawa. Labda nikuhakikishie kitu kimoja dada. Yaani hutakuja kujutia kunichagua mimi. Yaani mimi nimezoefu hizi kazi. Nimezipiga tangia 2003. Umeona? Nimezipika tongea muda mrefu sana. Kwa hiyo hizi kazi nazijua vizuri. Usijali, usijali bwana, usijali. Yaani cha kwanza cha kuzingatia kwenye kaushi, unatakiwa uwe na eneo zuri. Unapata parking ya magari na pia unajua ile ya kusema unatengeneza kieneo tu kimoja, mtu anakuja atengeneza gari afu mwingine akija na gari yake anamwambia zunguka zunguka utakuja baadaye, au kwenye makaushi mengi mjini. Unajikuta kidogo tuna sasa cha eneo niachie mimi. Na unaona huyu aliyopita hapa, huyu nipo naye kazini. Nitaongea naye siku ataniangalizia hapo, tuenda wote mjini, nitakuelekeza kifaa kimoja baada ya kingine. Ah, mambo mazuri tu.
Basi sawa, nashukuru pia kuhusu vifaa. Kesho nikupitie mida saa ngapi utakuwa na muda ili twende wote mjini tukaangalie hivyo vifaa?
Ah, kuhusu muda. Unamwona kijana aliyepita hapa? Huyu nipo naye kazini. Kwa hiyo itabidi niangalizie siku moja, alafu tuende mjini tukaangalie vifaa. Lakini usijali kuhusu gharama, kuhusu bei, najua ipo chini ya uwezo wako. Usijali wala nini.
Okay, sawa, nashukuru sana kakaangu.
Nashukuru.
Yaani nashukuru sana kwa ushirikiano wako yani.
Ah, karibu, karibu.
Ni nani aliyowaambia kuosha magari si kazi kama kazi nyingine?
Mbona unasema hivyo bosi?
Saa ngapi? Maana ndio muda wa kuja kazini. Kazi ni ya babako, si ndio? Saa hizi saa ngapi?
Matatizo tumenikuta nyumbani. Mke wangu bosi.
Nilijua sababu itakuwa ni mke wako. Kwa hiyo mapenzi yanakufanya wewe usiweze kuparticipate kama anavyohitaji mimi sheria za kazini kwangu.
Naomba nisamehe, sitarudia tena.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo sikutaki tena katika ofisi yangu. Kuanzia leo hii ofisi ione kama kituo cha polisi, na ninakufukuza kazi, sikutaki hapo.
Itakuwa ngumu, zimekuwa hadithi tena zimenipa elimu.
Dada,
Kuamini siwezi, siwezi, moyoni kama kitu umeniweka, kama chizi peke yangu naropoka, ndugu majirani wanacheka.
samahani, njoo mara moja. Samahani kwa kukusumbua. Hivi umeshamwona Mkude siku mbili hizi? Maana ana siku ya pili hajarudi nyumbani. Na nikimpigia simu yake simu haipatikani. Sasa sijui mume wangu kimemkuta nini.
Lakini wewe si mke wake?
Eh, ni mume wangu ndio maana yaani huwezi amini na siku ya pili yaani hata kula siwezi kula. Yaani hata usingizi yenyewe sipati maana siwezi mimi kulala wakati sijui mume wangu yupo katika hali gani. Na sijajua hivi ana tabia kukaa siku mbili bila kurudi nyumbani. Maana hata sielewi kimemkuta nini.
Kiukweli ratiba zake mimi sizijui. Nachoweza kusaidia labda nikusaidie kukuelekeza anapofanyia kazi.
Tashukuru.
Maana ndo hicho ninachokijua, vinginevyo.
Nitashukuru kwa hilo maana sina hata raha kabisa. Sawa.
Karibu bosi.
Asante, kwema.
Kwema tupo.
Samahani. Nilikuwa namuulizia Mkude.
Oh. Mkude hayupo lakini sasa sisi pia tunaweza kuhudumia vizuri tu.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Kwani wewe nani yake?
Mimi mke wake.
Bwana shemeji. Ai. Sasa mbona hujajitambulisha yule? Unajua Mkude rafiki yangu sana alafu ana mambo ya Sasa yule nipo naye kazini hapa. Na kutokana na kutokuja kazini na kuchelewa mara kwa mara, bosi ameamua mfukuze kazi.